Pata kitu. Wengi waliong'ang'ania vitu vyao hawajafanikiwa. Toa ndani ya upendo, toa, toa kwa upendo, kwa furaha, mwamini Bwana. Anayewapa maskini amemkopesha nani? Sasa Mungu hataki kudaiwa. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hataki kudaiwa. Ndio maana leo mnakwenda kufanya tendo la imani kesho kutwa kwa kuwapa wahitaji, mnawakopesha, mnamkopesha Mungu, na lazima Mungu atakulipa kwa sababu Mungu hataki kudaiwa na mwanadamu. Ndio maana kuna watu wamefanikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu wanatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mama jana akanisimulia, Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Alipotoka hapo anaenda kutafuta wahitaji, akakutana na mtu fulani sehemu. Yule mtu akamwelekeza wahitaji, alafu jana akampeleka na usafiri wake. Ila kilichonifurahisha ushuhuda wa yule mtu, akamtolea ushuhuda huyu mama kwamba nimemwona Mungu ajabu. Nilikuwa na mtoto wangu anasoma shule ya zaidi ya milioni 4. Ada ikagoma, nikamrudisha kwenye shule ya 900,000, si kama umemrudisha shule za kawaida. Anashangaa baada ya siku kadhaa yule mwenye shule anampigia simu, anasema binti yuko wapi? Alikosa ada nimempeleka. Akasema mlete. Mlete hata kama hana ada utakuwa unalipa polepole na ada yake ninampunguzia kutoka milioni ngapi? Milioni 4 mpaka milioni 1.
Akamuuliza kwamba utanilipa shilingi ngapi? Akasema nina uwezo wa milioni 1.5. Akamwambia sawa.
Umeshaona watumishi wa Bwana? Na hiyo milioni 1 kama mama hana mtoto anaendelea na shule. Sadaka watumishi wa Bwana inafungua milango. Si mnanielewa? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Unapomtolea Mungu sadaka, yawezekana una wazo la kununua kiwanja, unashauri. Siku moja mtu anakuambia iseni nauza kiwanja. Unasema Bwana na shilingi kadhaa. Akasema basi nipe kidogo kidogo. Unaanza kumlipa 100,000, 200,000, akifika 500,000 anasema Mungu amenitokea, naomba nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unasha mtu anakubariki kiwanja cha milioni 20. Bwana anafanya, watumishi wa Bwana. Ndio maana anasema neno moja, nijaribuni. Mjaribu Mungu, watumishi wa Bwana. Ndipo sehemu pekee ambayo Mungu anajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye sadaka. Ndiyo maana watumishi wa Bwana, kuna watu wakati mwingine hawajui kuomba, lakini sadaka inaomba.
Amen.
Si mnanielewa?
Amen.
Kuna watu wengine akifika yeye anaweka kwanza sadaka yake, alafu maombi yanasindikiza sadaka. Huyo mtu ni wa tofauti sana kuliko mtu anayeomba bila sadaka. Si mnanielewa? Maana yake mtu anayetoa sadaka na kuomba anajibiwa kuliko wewe unayeomba pekupeku. Nitumie hilo neno. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kumbe nyuwashe, wapeni vitu watu, mtengeneze nafasi, mtapata maradufu watumishi wa Bwana. Mungu atakurudishia kwa kipimo kikubwa zaidi ya kile wewe ulichotoa. Hii si biashara, hii ni kanuni ya ufalme. Sema kanuni ya ufalme. Kila falme una kanuni yake, si mnanielewa? Hii ni kanuni ya ufalme wa nani? Wa Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Yakobo 2:17 kwamba imani bila matendo imekufa. Ndio tofauti wa mtu anayeomba bila sadaka. Mtu mwenye sadaka imani yake ni kali, maana yake ana uhakika. Hata wakati mwingine mtumishi wa Bwana, inawezekana umepungukiwa na imani, tanguliza sadaka alafu omba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2026 wanangu, usiogope. Ukipata sadaka fungu lako usiogope nimepunguza hapa. Njoo. Mungu wetu hararu umemkopesha. Bwana asifiwe. Nimewaambieni kwamba tutafanya mambo makubwa alafu watu wachache mtashangaa. Na mimi napenda tufanye mambo makubwa watu wachache ili dunia ijue. Bwana Yesu asifiwe. Wala msijiangalie, jiangalie we mwenyewe. Ukitaka kujua sadaka, kufanikiwa kwa habari ya sadaka, hata linapokuwepo jambo, usimwangalie mtu, jiangalie wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Hey, sadaka ni upendo. Angalia. Sisi kule kwetu ilitokea habari ya kiwanja, kanisa limeanza. Mama akanisha, mimi na familia yangu tukanunua kiwanja. Bwana alitufungulia milango. Baada ya kutoa ile milioni 2, milango ikafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka. Na ndio leo zinatufuata hata leo watumishi wa Bwana.
Kwa sababu tulitoka kule, leo tumefika hapa, tumepata hata mahali pa kuabudia. Mungu anatubariki kwa sababu kuna sehemu sadaka inapiga kelele, na uzuri wa sadaka wewe nyamaza, afu haina expiring date. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanielewa? Hebu tuanze hapa tutengeneze historia yetu mbele za Bwana. Uwe sehemu ya historia kubwa kwa ajili ya kanisa hili. Uwe sehemu ya historia kubwa kwa ajili ya utukufu mkubwa wa mahali hapa.
Amen.
Watu wajue kwamba kumbe yuko Mungu anayebariki. Nakukumbusha, sadaka ni kwa ajili ya ustawi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ni kwa ajili ya ustawi wako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sadaka ni kwa ajili ya nini? Ya ustawi wako. Tukisoma kitabu cha Yakobo 28:20 mpaka 22, andikeni hapo mtajisomea. Yakobo anapokuwa anaondoka anaenda kwa mjomba, alifika sehemu pale Betheli hakuwa na kitu. Yakobo aliingia makubaliano na Mungu, akamwambia Mungu, ninapokwenda utakaponilinda, ukinipa mavazi na chakula, siku nikirudi nitakutolea fungu la 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakutolea nini? Fungu la 10, maana yake sehemu ya 10 ya pato langu. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Basi alipoelekea Mungu alimbariki kwa namna ambayo sio ya kawaida. Yakobo alirudi na utajiri na akatimiza ahadi yake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio kwamba unapotoa sadaka unamuonga Mungu. Mungu haongeki. Zaburi 24 na Mungu anasema fedha na dhahabu na kila kitu ni mali ya Bwana. Hata wewe mwenyewe ni mali ya nani? Sasa Mungu utamuonga kitu gani wewe? Mungu anataka upendo, na upendo ni kwenye sadaka. Asikudanganye mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena, mtu atakwambia anakupenda, njoo kwenye sadaka ndio utajua anakupenda. Sijui ni watumishi wa Bwana. Kwenye sadaka pata changamoto. Maana kwenye changamoto tunategemea sadaka itoke. Msaada wako hata unapojitoa wewe mwenyewe kwa ajili ya mtu, maana yake ni sadaka. Sio mpaka iwe in term of money. Hata ile consign yako kujitoa kumwombea mtu ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ndio unajua huyu mtu ana upendo au hana upendo. Tumemaliza sifa za mtoaji wa sadaka. Hebu tuje kwenye sifa za sadaka. Sifa ya nini? Sadaka inabidi iwe na sifa gani? Mwambie mwenzako sifa ya sadaka.
Sifa ya sadaka.
Samueli wa pili sura ya 24. Hebu tujifunze sifa ya sadaka. Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24 mpaka 25. Sifa ya sadaka. Sifa ya sadaka. Baada ya makosa aliyofanya mfalme Daudi, Mungu akaadhibu taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna sehemu Mungu alitaka kumwadhibu Daudi akasema ni heri nianguke mikononi mwako. Bwana asifiwe. Bwana akaachilia ugonjwa wa tauni kwa ajili ya Israeli. Lakini kuna wakati Mungu anamuelekeza Daudi kupitia nabii akatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akajitokeza akamwambia mfalme, ninaomba mimi nikupe eneo bure. Ninaomba mimi nikupe ng'ombe bure. Ninaomba mimi nikupe kuni bure. Akasema hapana, siwezi nikamtolea Mungu sadaka isiyo ni gharimu. Narudia, siwezi nikamtolea Mungu sadaka isiyo ni gharimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe sifa ya sadaka lazima ikugharimu.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Bwana.
Amen.
Sadaka ni gharama. Sadaka ni gharama, watumishi wa Bwana.
Amen.
Daudi alikataa vya bure, akasema hiyo sio sadaka. Maana yake kinachokugharimu ndicho kina upendo. Kwa sababu Yesu Kristo tukisoma 3:16 Yohana anasema jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu hata akamtoa, maana yake aligharimika mwana wake awe sadaka. Wewe utamtoleaje Bwana kisichokuwa na gharama? Bwana asifiwe. Kilichobaki ndilo unamtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichozidi hakina gharama. Toa kila ambacho kina upendo. Bwana asifiwe. Kinakugharimu, mtumishi wa Bwana. Hata kama wakati ule utapitia changamoto kwa sababu ya sadaka, umepanda mbegu. Daudi akamwambia nitalipa. Na Daudi alilipa, akatoa pesa, akagharimia vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa mojawapo ya gharama lazima ya sadaka lazima ikugharimu.
Na ile gharama ndio upendo, kwa sababu upendo ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni nini? Upendo sio maneno maneno. Upendo ni gharama. Ibrahimu anaenda kumtoa mwanae wa pekee Isaka, mtoto mwenyewe kampata uzeeni, bado anagharimika kwenda kumtoa sadaka. Upendo. Ndio maana upendo wa Ibrahimu ukafungua baraka kwa ajili ya kizazi, ukafungua baraka kwa ajili yako mimi na wewe. Leo sisi ni wajukuu wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa na Ibrahimu kwa njia ya imani, tumeokolewa kwa njia ya imani. Ibrahimu kilichomsukuma ni upendo wa Mungu. Haijalishi kitu kimoja alicho nacho, akuona shida akajua ni Mungu, upendo wa Mungu ni mkubwa, akaenda kutoa sadaka. Je, unanielewa vizuri?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Sadaka husimama kama imani. Narudia, sadaka husimama kama imani. Yakobo 2:17, nisomee mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inasimama kama imani. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Yakobo 2:17. Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema anampenda Bwana, uchukui au chukua hatua ya kuomba, ya kumtafuta, ya kubadilika. Unasema mimi nampenda Bwana, hiyo imani imekufa. Bwana asifiwe. Lakini imani unapopeleka sadaka, maana yake inafuatia na maombi. Maana yake ni imani kubwa. Maana yake una uhakika, ndio maana umepeleka na sadaka. Kuna wengine wataleta sadaka hata kabla ya mambo yao hayajatokea. Bwana asifiwe. Hiyo nayo ni imani kubwa sana. Hana unachukua unaenda kumtolea Bwana kitu, unasema Bwana, nina jambo langu, ninakwenda kutoa hii sadaka. Bwana libariki jambo langu liwe. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapo nimehubiri sadaka zote mbili, fungu la kumi na sadaka ya kawaida. Imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka inaashiria imani kubwa. Ndio maana anayekwenda na sadaka anaomba, na wewe unayekwenda kuomba bila sadaka, majibu yenu mtayapata kwa namna ya tofauti. Hata ule uharaka wa kujibiwa, sadaka huwa inapiga kelele. Sadaka huwa ni nguvu inayogonga hodi. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Hebu toa sadaka. 2026 tunabadilika, wala hatutaweza kuambiana wala kusukumana. Kwa upendo toa sadaka. Sadaka inasimama kama imani. Lazima tuchukue hatua, tuonyeshe matendo. Sadaka ni mlango wa neema. Tunapoongelea mlango wa neema, mnaelewa maana yake? Upendeleo. Sadaka inakufanya unapendelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wote mlikuwa na sifa sawa, mwenye sadaka huwa anakuwa na sifa ya tofauti. Kwa hiyo ndugu yangu na wale wanaonisikiliza, sadaka ni kila kitu katika maisha. Yawezekana miaka mingi umesumbuka, 2020 chukua sadaka, nenda ukaweke sadaka, mwambie Bwana, hii ni sadaka yangu kwa ajili ya jambo fulani. Endelea kumwabudu Bwana, sadaka itapiga kelele kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ndiyo matendo ya sadaka. Sijui mnanielewa watumishi wa Bwana? Kuna watu wamekuwa mabaili hawatoki, yaani mtu ni baili hatoi sadaka. Lakini kuna mtu anatoa sadaka, maisha ya yule mtu yako tofauti sana na yule mtu. Na ndio tofauti nao kuambia favor. Sadaka inatoa mpango wa neema. Neema hiyo utasoma kitabu cha Matendo 10. Kwa habari ya mtumishi wa Bwana Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa. Lakini kwa sababu ya sadaka yake, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka ya Kornelio ilivuta muujiza. Ilimvuta Mungu kwenye kiti cha enzi. Mungu akamtuma mtu, akamtuma Petro, nenda kwa mtu mmoja anaitwa Kornelio kule Kaisaria. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu sadaka yake imenifanya nisikae kwenye kiti cha enzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe sadaka yako imfanye Bwana asitulie. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.